Hello everyone, shalom, shalom, shalom. Ninawakaribisha siku nyingine na wakati mwingine katika kipindi chenu kizuri kabisa cha Word of Encouragement. Ninafurahi sana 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 kuwa mbele yenu na kuwaletea maneno ya kuwatia moyo na maneno ya faraja. Kwa majina ni Irmina Laurent. Ninawakaribisha new subscribers katika YouTube channel hii na wale ambao tumekuwa pamoja tangu tumeanza vipindi hivi, ninawashukuru sana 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 sana. Mungu awabariki, na ninawakumbusha kuendelea kusapoti huduma hii kwa kulike, subscribe na kushare na watu wengine ambao unaona kabisa wanahitaji kusikiliza ujumbe wetu. Kama kawaida, leo nina ujumbe kwa watoto wa Mungu, na ujumbe huo basi niliupata siku moja wakati ninasoma Biblia yangu asubuhi, nikaona siri moja ya ajabu sana. Kwa kweli Biblia ni kitabu ambacho kwa wewe mtoto wa Mungu ambaye haukisomi, napenda kukuambia kwamba unapitwa na vitu vingi. Ndani ya Biblia kuna mafundisho mazuri ambayo yanaweza yakakuvusha kutoka sehemu moja au nyingine. Kuna mafundisho ambayo yanaweza yakakupa majibu makubwa sana ya maisha yako. Na ndivyo hivyo basi, somo letu la leo au kipindi chetu cha leo kitahusiana na kitu ambacho sio cha kawaida. Wahenga wanasema palipo na moshi hapakosi kuwa na moto. Au ukiona tu sehemu nyuki wanazurura zurura hapo hapo, ukifuatilia vizuri eneo hilo utagundua hilo eneo halikosi kuwa na maua. Lakini kitu ambacho nimekiona kwenye Biblia ni kama ni cha kawaida, lakini sio cha kawaida, yaani kwamba palipo na aibu pana utukufu. Ushawahi kuona wapi? Ushawahi kufikiria aibu ina mahusiano gani na utukufu? Ila Biblia imefunua siri kubwa sana. Kila anayepita kwenye aibu sio kama ni mtu ambaye amedhalilika. Wengine basi aibu hiyo inatumika kama daraja la kuwapeleka katika utukufu wao. Wengi wetu tunatamani kabisa kuikwepa aibu, isitupate, isitutokee. Mimi mwenyewe mmoja wapo jamani. Maisha ya kuaibika siyapendi, sitaki kabisa hata kuyasikia. Lakini neno la Mungu limedhihirisha wazi kabisa yapo mahusiano ya moja kwa moja ya aibu na utukufu. Kila nikitafakari vitu ambavyo nimevisoma au habari tofauti tofauti ambazo nilikuja kufuatilia ambazo zinahusiana na aibu, nikaona kabisa wow, kumbe aibu inaweza ikawa related na utukufu. Kumbe aibu inaweza ikatumika kama daraja la kukupeleka katika utukufu wako. Ukiangalia habari tofauti tofauti za watu ambao Mungu amewainua, utakuta kabisa au ni watu ambao hapo mwanzo walipitia aibu fulani, walipitia fedheha fulani, walipitia hali ya kutokueleweka, hali ya kulaumiwa na jamii, lakini mwisho wa maisha yao umekuwa ni mwisho mzuri wa heshima. Hapa siongelei zile aibu za kujitafutia. Waswahili huko duniani nasikiaga wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Siongelei mwana kulitafuta wala mwana kulipata. Ninaongelea zile hali ambazo mtu unaamka unajikuta katika fedheha, unajikuta katika aibu, au let's say ulikuwa unajaribu kufanya jambo fulani afu likafeli, then watu wakakucheka vibaya sana. Kuna vitu huku duniani ni vigumu, unapitia hali ambazo kiukweli haukuzisababisha, haukuzitarajia na haukupenda kuzipitia, ila unakuta umeshapitia hali kama hizo. Unabaki kumuuliza Mungu maswali. Mungu, kwa nini imekuwa hivi? Mungu, kwa nini napita katika njia hii? Leo majibu yako yamefika. Nakwambia kabisa kuna uhusiano mkubwa kati ya utukufu na aibu. Aibu ni daraja la kuelekea kwenye utukufu wako. Nina rafiki yangu mmoja ambaye alipitia katika hali hii ambayo ninaizungumzia. Ilikuwa kama bado siku 3 hivi au 4 kabla ya harusi yake, akapokea taarifa kwamba ndoa yake imeahirishwa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, kwa sababu ambazo pia you cannot go public na kuanza kuambia watu. Unajua, unapopitia kwenye aibu bwana, the more ambao unazidi kujieleza katika jamii, no jinsi ambavyo unazidi kuharibu kila kitu.
Kwa hiyo muda mwingine tu unakuta unanyamaza. Rafiki yangu alipita katika kipindi kigumu sana, kipindi cha kutokueleweka, kipindi ambacho kila mtu anasema anachotaka kukisema, ana komenti ambacho anataka kukikomenti, anaongea anapenda kuongea, kipindi cha kuaibika, kipindi cha kudhalilika. Lakini sasa hivi yupo katika utukufu, na mwisho wa yote Mungu amemheshimisha, Mungu amemtukuza. So ninaposema kwamba yapo mahusiano kati ya aibu na utukufu, situngi, yapo kuanzia mifano kwenye Biblia. Ushawahi kufikiria Bikira Maria amepata ujauzito? Kwa sheria za Kiyahudi, mwanamke ukipata ujauzito kabla hujaolewa, yani ni aibu na adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka unakufa. Umeshawahi kufikiria Bikira Maria alipitia kipindi gani? Sisi unajua tukisoma Biblia tunaona kama ilikuwa tu ni kitu simple, ilikuwa ni kitu kirahisi, lakini kilikuwa ni kitendo ambacho cha fedhea. Unajua kabisa jamani, mimi sikupenda kupita hapa, mbona imekuwa hivi? Unamzungumzaje binti ambaye anampenda Mungu, ameokoka, yupo kanisani, anahudumu, lakini hajaolewa, hana mtoto? Ile jamii tu na society ambayo inamzunguka inakuwa inamuongelea, labda let's say wanasema huyu anampenda Mungu, yupo hivi, yupo vile, lakini hajaolewa, hana mahusiano, hana hichi, hana vile. Naongelea aibu kama hizo unazozipitia, lakini unakuta hukupenda kupita eneo hilo, hukupenda kudhalilika. Kuna watu wameolewa, ndoa zao zimeingia kwenye shida, labda mume wake amemcheat, mama yule alikuwa anajiheshimu, watu wanamcheka. Vitu kama hivyo jamani vinaumiza, sio vitu virahisi. Hauna mchango wowote wa wewe kupita katika situation ambayo unapita, lakini unajikuta tayari jamani umeshapita. Turudi kwenye neno la Mungu na tusome habari za Yesu. Wote tunajua Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu alikuwa ni superstar. Yaani ukiongelea wale watumishi ambao ni masuperstar. So unajua huku duniani kuna watumishi ambao ni macelebrity, wanajulikana, habari zao zinaenea. Sasa Yesu ndo alikuwa yuko hivyo. Yaani nadhani umaarufu wake ulikuwa ni zaidi ya yani zaidi hata ya wasanii wa kawaida. Kila mtu alikuwa anamjua Yesu, kila mtu alikuwa anataka kumuona Yesu. Yesu alikuwa ni superstar. Yesu anajulikana kama anaponya, anafufua wafu, mkiwa mna njaa anawapa chakula cha miujiza. Yani alikuwa ana characteristics nyingi ambazo zilizidi kumfanya superstar. Sasa fikiria akati yuko msalabani, yupo uchi, damu zinamtoka, amesulubiwa, watu wanamtemea mate, wanamwambia kila aina ya maneno, wanamwambia wewe ulikuwa unaokoa watu wengine, mbona leo hujaweza kujiokoa? Umesha hilo hiyo situation Yesu aliyopitia, kaa chini uitafakari, haikuwa kitu kirahisi. Hatuoni Yesu akijibu, hatuoni Yesu akireply. Kwa nini? Siri hiyo imekuja kufunuliwa katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 2 unasema, basi na tumtazame sana Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na bila kujali aibu ya huo msalaba. Translation nyingine zinasema alidharau aibu, aliipotezea hiyo aibu, akiangalia furaha, akiimagine the glory, utukufu ambao uko mbele yake. Neno la Mungu linasema alistahimili, alistahimili alichokuwa anakipitia bila kujali, alidharau aibu. Yuko wapi sasa hivi? Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha Mungu, kiti cha enzi cha Mungu. Yaani yupo katika level za utukufu, level kubwa ambazo hakuna mtu wala kitu chochote ambacho kinaweza kikafikia hizo level. Sasa Yesu aliijua hii siri kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya aibu na utukufu, ila sisi ambao hatutaki kudhalilika, hatutaki kuaibika, tunapenda watu watuelewe, tunapenda tuonekane namna vipi, tutakuwa tuko mbali sana na utukufu. Kama Mungu anakutengeneza kufika sehemu fulani, there is no way unaweza ukazuia hii hali ya aibu. Yaani tu utajikuta whether you like it or not, kuna hali za maisha utapitia. Sasa leo tuna tukaangalie kwa nini tunapitia situations za aibu kabla hatujafika kwenye utukufu wetu, na kwa nini hatuendi tu chwa utukufu mpaka utukufu. Kuna utukufu, aibu kidogo, afu utukufu. Why that situation? Is it really really important? Is it very necessary? Ni muhimu sana kupitia hali za fedhea na aibu. Sio kitu kizuri, lakini ni muhimu kwa sababu aibu inatuondolea ile hali ya kupenda Kueleweka mbele ya jamii, ile hali ya kupenda watu watanionaje, itakuwaje, dawa hiyo hali ni aibu tu. Kuna aibu unaweza ukazipitia, usitamani hata kujieleza mbele za watu, na baada ya kutoka katika hiyo aibu unajikuta ndo lifestyle yako. Kila mtu ambaye Mungu anamtrain kumpa nafasi ya uongozi, kumpa nafasi fulani, ni lazima uweze kushinda hali ya kujielezea sana mbele za watu, ile hali ya kupenda watu waelewe unachokifanya, watu wa kuconsider. Yani hata ukikosea tu kidogo unajisikia vibaya, unataka kujiexplain mbele za watu, hii ilikuwa hivi, hii ilikuwa inamaanisha nini. Watu wakikumisunderstand kidogo utataka kwenda kuwaelezea. Mungu akiona tupo hivyo, kuna mitihani atakupitisha. Mmojawapo ni mtihani wa aibu, na hadi utoke hapo ni lazima hiyo aibu isambaratishe hiyo hali ya kupenda kujielezea sana mbele za watu. Kasome habari za Hana. Hana alikopo anatamani sana kupata mtoto, alikuwa anajitahidi, lakini kumbe alikuwa anatamani kuprove a point kwa mke mwenzake, yani kwamba mimi sio mgumba, nina uwezo wa kuzaa. Sasa kila mwaka wanaenda kusali, kila mwaka wanatoa sadaka, alikuwa hajapata huyo mtoto mpaka pale ambapo tunaona kabisa ile hali ya kutamani kuprove a point kwa mke mwenzake ilivyoisha, akaenda akasali, na Biblia inasema alirudi nyumbani, alikula, alikunywa, alifurahi, akaacha kuweka vinyongo vinyongo moyoni kwake, akaacha ile hali ya kuprove a point, alikuja kupata mtoto. Mpendwa mtoto wa Mungu, kuna mazingira ambayo ukiyaelewa utavuka hapo mapema sana. Ukiacha kuelezea tu kwa nini unapitia unachokipitia, utatoka hapa. So lengo sio Mungu kukuaibisha. Mungu sio kwamba anapanga kabisa mipango ya kukuletea aibu, no. Anaweza akaruhusu upitie katika mazingira ambayo unapitia ili uweze kujifunza. Kuna kitu ambacho anataka kukufundisha, na kitu hicho kimojawapo ni nini? Ni kukuondolea hali ya kupenda kueleweka sana mbele za watu. Kisha kuwa kiongozi, obviously kuna watu watakuelewa, kuna watu hawatakuelewa. Ukisha kuwa kwenye madaraka fulani, usitarajie kwamba 100% ya watu watakusupport. Hata Yesu alikuwa haeleweki, ndugu zake hawamuelewi, Wayahudi hawamuelewi, watu wachache sana hawamuelewi. Siku nyingine wanataka kumsukumiza huko afe, siku nyingine wanataka kumpiga mawe, siku nyingine yani hawamuelewi. Yesu alikuwa hapotezi muda wake kwanza kuwaelezea ninyi, nawaonea huruma sana, hamjui mimi ni nani. Yani mkijua mimi ni nani mngenisujudia hapa sasa hivi. Yesu alikuwa yuko busy anafanya mapenzi ya babake na sio kujielezea. Siku moja nilisoma kwenye Biblia, wanafunzi wa Yesu walikuwa wameenda kutafuta chakula, wakamwacha Yesu peke yake. Mara akaja mwanamke Msamaria, akawa kuna mazungumzo anaongea na Yesu. Wanafunzi wake walivyorudi, neno la Mungu linasemaje? Walishangaa. Kwa nini Yesu anaongea na mwanamke? Then hatuoni Yesu akisema, guys please, it is not the way you are thinking, you know? Huh. Me and that woman tulikuwa tudiscuss mnayoyafikiria nyie. Mimi nilikuwa namuelezea. Yesu hakufanya yoyote. Alikuwa yuko busy kufanya mapenzi ya baba yake, na katika mapenzi ya baba yake ni kile ambacho alikuwa anamuelezea yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Hakuwa na muda wa kwenda kueleza watu, msinielewa vibaya, mimi sipo hivi. Wengi wetu tumekwama hapa, tunapenda sana kueleweka. So leo hii natumaini kuna kitu kikubwa sana utajifunza kwamba aibu inakuondolea hali ya kupenda kueleweka. Hallelujah, children of God. Vile vile aibu inakuondolea tabia ambazo sio nzuri na zilikuwa ziko ndani yako. Neno la Mungu linasema katika Isaya 6 mstari wa kwanza, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nilimwona Bwana. Kuna namna unapita kwenye aibu na kuna vitu ndani yako vinapukutika, vinakufa, ili wewe uweze kumwona Mungu au uweze kupata matokeo fulani ambayo unayatafuta. Believe me, kuna vitu ndani yako lazima vife. Kuna vitu ndani yako lazima vipukutike. Na Mungu akiona vinachoka kupukutika, kuna hali ataziruhusu ili kukusaidia, yani ili usichelewe. Kuna namna tu Mungu ataruhusu upitie situation fulani za maisha. Mimi nilipomaliza chuo nilipata kazi, very beautiful work, yani kazi nzuri, shirika kubwa la kimataifa. Sasa nikaga na hii tabia kwamba nikiona mtu apate kazi nasema wewe huja apply vizuri, yani kuna namna wewe hujui kuandika CV, yani kuna vitu unakosea, nilikuwa nashindwa kuelewa ni how comes unashindwa kupata kazi, yani kitu kirahisi kama kupata kazi.
Siku ambayo nilipoteza kazi yangu na nikakaa miaka 2 ya kuapply sipati kazi. Sisemi kwamba Mungu ndo alisababisha mimi nikapoteza kazi, ila ninaamini aliruhusu ili mimi Irmina nijifunze vitu ambavyo leo hii na mimi nakuja kuwafundisha wenzangu. Mungu aliruhusu hali ile kwa sababu na mimi nilikuwa sielewi watu wanaopitia hali ya kukosa kazi, naona ni washamba au wavivu, hawa apply vizuri, hawajui kuandika sijui cover letter. Sio kila mtu ambaye anakosa ni mvivu, sio kila mtu ambaye hajaolewa na tabia mbaya, sijui hajajua kujiposition, kuna vitu hafanyi, kuna vitu tu vinatokea, kuna vitu tu vinatokea, na mbaya zaidi vinawatokea watu ambao ni wema sana sana, watu ambao Mungu anawaandaa au anatuandaa tuwe tuna nafasi za uongozi au nafasi ambazo zinagusa maisha ya watu. Lazima upitie situation ambazo zitakufanya uwe na ule moyo ambao unaguswa na shida au matatizo ambayo watu wengine wanapitia. Kuna mtu tu akiona wenzao wanapitia shida tayari ana judge, hana nafasi ya compassion ndani ya moyo wake. Hajawahi kupitia aibu, hajawahi kupitia shida, hajawahi kupitia chochote, hawajawahi kuwa rejected, hawajawahi kukosa, hawajawahi kufanya chochote. Yaani mambo tu yameenda green light, green light, green light, green light, wanapita tu. Sasa watu kama hao ni wakiwa kwenye nafasi za uongozi, inakuwa ni ngumu kuguswa na hisia za watu wengine. Kama ni wewe ni kiongozi ambaye Mungu anakuandaa, utapita tu kwenye mazingira hayo, utapita kwenye mazingira ya watu kutokueleweka. Napenda sana kutumia mfano wa Yusufu kwenye Biblia. Ni karakta mmoja ambaye kila nikisoma napata vitu vingi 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 sana. Yusufu alikuwa anaenda kupelekwa kwenye nafasi ya kimamlaka, ana deal na watu wengi na aliongoza vizuri sana. Kwa nini? Yusufu ameshawahi kuwa mtumwa, anajua jinsi unavyojisikia ukiwa mistreated. Kwa katika nafasi yake ya uongozi hawezi akawa mistreat watu. Yusufu ameshawahi kupitia nafasi ya kutokueleweka na kufungwa. Kwa siku nyingine akiona watu wana makosa atapenda kuwasikiliza. Kwa nini umeamua hivi? Kwa nini, kitu gani kilitokea? Lakini ukimkuta kiongozi arrogant, kiongozi ambaye haguswagi na hisia za wenzake, ni kiongozi ambaye hajawahi kupitia darasa la aibu. Usilalamike kwa nini unapitia hayo unayopitia. Hebu angalia kwa jicho hili la leo ambalo najaribu kukuonyesha. Inawezekana upo kwenye aibu, fedheha, disappointment, rejection na umekaa tu unalaumu unalaumu here and there, badala ya kufocus kwamba kwa nini napitishwa katika darasa hili, au hivi kumbe Mungu ananiandaa. Ukaacha kujiexplain too much kwa watu na ukaanza kuchukulia serious vitu ambavyo Mungu anataka ndani yako vipotee. Kama ni hali ya kudharau wengine, kama ni hali ya kujitukuza sana, zikishaisha hizo utaona muujiza wako mbele ya macho yako. Sababu ya tatu ya kwa nini tunapitia aibu kabla ya utukufu ni kwamba aibu, ukipita katika aibu inakusaidia kukutenganisha na watu ambao ni fake, watu ambao sio sahihi kwako. Vile vile inakusaidia kujua wale watu ambao ni sahihi na wale watu ambao wanakupenda kutoka kwenye moyo wao regardless what is happening. Napenda kutoa mfano wa Yesu pale msalabani. Yesu alipokuwa msalabani, wale viziwi waliosikia, viwete waliotembea, vipofu walioona, wale wenye ukoma waliotakasika, wale sijui watu ambao Yesu aliwalisha mikate na samaki wakala wakashiba wakasaza, wale watu wote ambao walimtandikia Yesu matandiko chini afu Yesu akapanda kwenye punda akapita, walikuwepo wapi? Wale wote ambao walimwimbia Yesu Hosana mwana wa Daudi walikuwepo wapi? Hawakuwepo. Kuna watu they can clap for you, they can cheer up, kundi kubwa linakushabikia la kushangilia, lakini siku ukipitishwa katika ili chujio la aibu, wote watachujwa, wataondoka katika maisha yako. Usiumie kwa kuwa huo ni mpango wa Mungu kabisa. Yani huwezi ukafika mbali na kundi kubwa la watu. The higher you go, yani unatakiwa upunguze mizigo ambayo umeibeba. Ukiwa unapanda kwenye ndege, una kilograms ambazo unakuwa limited kuingia nazo. Hauwezi ukawa unasafiri kwenye ndege afu ukasema ha, nasafiri na mbuzi, nasafiri na bata, nasafiri na mtama, nasafiri na unga na mimi na mahindi gunia mbili. Hauwezi kufika popote. Kwenye ndege yenyewe unakuwa limited, kuna vitu huwezi ukaingia navyo na kuna kilograms ambazo utapewa, utaambiwa usizidishe hapa. Same applies katika maisha. Jinsi Mungu anavyozidi kukupandisha juu, yani ndio watu watapukutika katika maisha yako, na sio kama watapukutika, yani kuna situation ambazo utapitia, watu watajichuja, watu wataondoka kwenye maisha yako. Mtumishi mmoja wa Mungu alishawahi kusema, watu ambao tuko huku juu, on top of the game, we are so lonely. Ni ukweli, wako lonely kwa sababu ameshapitia katika ile chujio la kuchekechwa na kuchujwa watu.
Ukifuatilia vizuri pia kwenye Biblia, kuna siku pia Yesu alipitia hiyo hiyo hali ya kupukutishiwa marafiki na makundi ya watu. Aliongea kwamba yeye ni chakula, watu wanywe damu yake, wale mwili wake, nini na nini. Wayahudi walichanganyikiwa, walipagawa. Neno linasema nini? Wengi walimuacha, wengi waliondoka, akabakiwa tu na wanafunzi wake. Naye Petro akasema, Master, sisi twende wapi? Kwako ndo kuna maneno ya uzima. Ila bado msalaba pia ulichekecha watu wote wakuwepo pale msalabani. Walikuwepo wanawake wachache sana, wale wote ambao walikuwa wanamshabikia Yesu hawakuwepo. Unapopita vipindi kama hivyo vya fedhea, disappointment, rejection, aibu na nini na nini, kuwa makini, nani anaondoka kwenye maisha yako, nani anabaki kwenye maisha yako, itakusaidia sana. Sababu ya mwisho ya kwa nini unapitia katika aibu kabla utukufu ni kwamba aibu inakufanya uwe karibu zaidi na Mungu, una bondi, mahusiano yanaimarika zaidi na unakuwa mtoto wake basi ambaye kila muda unakuwa magotini pake, miguuni pake kujifunza. Kuna situation utaka usitake, utabakia wewe na Mungu tu. Amna mama, amna baba, amna mume, amna mke. Kuna level utapita ndo utaelewa ule wimbo ambao wanaimbaga, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi. Kuna nyakati za maisha utapita, my friend, ndo utajua nini maana ya Zaburi ya 21. Mzaburi anavyosema atainua macho yake atazame milima, msaada wake utatoka wapi? Anaona kabisa msaada wangu utatoka kwa Mungu tu, yaani kama sio Mungu hapa mimi nimekwisha, I'm finished. Sasa ukishapita situation kama hizo zitakusaidia nini? Zitakusaidia kumwamini zaidi Mungu, zitakusaidia mahusiano yako na Mungu yataimarika, zitakusaidia kuweza kumjua Mungu kwa namna nyingine tena. Hivyo basi usipende kukwepa kwepa aibu. Sijakwambia ukazitafutia aibu, ila zikija ziangalie, zikabili live live, face to face, usiziogope. Tafuta ni kitu gani ambacho unatakiwa kujifunza kutokana na aibu hizo. Haleluya! Ni matumaini yangu basi umejifunza na macho yako yameweza kufunuliwa na sasa unaitazama aibu katika namna nyingine. Usiogope, usiogope. Kama unapita katika situation za kudhalilika, watu hawakuelewi, jipe moyo, jitie nguvu kwa Mungu, ukijua kabisa Mungu anakupeleka mbali, Mungu anakuwazia mema, na Mungu anaweza kuyafanya yote mazuri, mabaya, aibu, fedheha, disappointment yakawa mema. Mungu ni mwaminifu guys. This God is faithful. Hata iwe vipi, kama unapita hapo na hujajisababishiwa na yeye mwenyewe ameruhusu aliyoipitie, hakika anakupeleka katika utukufu mkubwa ambao hujawahi imagine, hujawahi ona. Hebu kaangalia habari za Yusufu. Nobody ambaye alifikiria kama atakuja kuwa mtu mkuu kiasi kile. Yesu alivyomuua walizania imekwisha, amezalilika, amevuliwa nguo, ametemewa mate, lakini sasa hivi yuko wapi? Ameketi juu huko juu sana kupita kila mamlaka, kupita falme zote, yupo na babake. Hivyo hivyo na sisi tujitie moyo kwa uaminifu wa Mungu ambao anauonyesha kwa watu wengine, ameonyesha kwenye Biblia yake, tukijua kabisa Mungu atatutoa katika hali zetu za aibu na atatupeleka sehemu nzuri ya utukufu, mamlaka na heshima. Haleluya! Asanteni sana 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 kwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi chetu cha leo, na ninaamini basi tumejifunza, tumekuwa edified na tunatoka kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Niwakumbushe ku like, kusubscribe na kushare video zetu kama njia mojawapo ya kusupport huduma hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Until next time, shalom everybody.